Aliyewahi kuwa mbunge wa Ngorongoro kwa miaka 10 na naibu waziri wa mifugo katika serikali ya awamu ya 4, Saning'o Ole Telele, naye ameungana na wakazi wenzake wa tarafa ya Ngorongoro kuandikishwa ili kuhama kwa hiari kutoka katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, huku akitoa wito kwa wakazi wenzake kuunga mkono hatua ya serikali kulihifadhi eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa maslahi mapana ya taifa. Mwakilishi wetu Doto Kadoshi amefika katika boma la mzee Telele na kuzungumza naye muda mfupi baada ya yeye kukata shauri la kuondoka Ngorongoro kwa hiari yake yeye mwenyewe.
Wazo limetokana na wito wa serikali. Wito wa serikali yetu kupitia mashirika yake, ama shirika la hifadhi, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kwamba kwa kweli ndani ya muda sio mrefu sana hii hifadhi inaweza ikapotea kutokana na wingi wa watu na kutokana na wingi wa mifugo pamoja na matatizo mengine, lakini makubwa ndio hayo. Kwa hiyo tukasema sisi wengine, kwa sababu tumefanyia kazi taifa hili muda mrefu, tumekuwa viongozi wastaafu, haipendezi sana kama tungekuwa watu wa kwanza kwanza kwenda kinyume na hayo mambo ambayo serikali inapendekeza. Kwa hiyo ingawa ni ngumu sana mtu kuamua kuhama katika eneo lake ambalo amekaa muda mrefu, kazaliwa pale mpaka anastaafia hivi, mpaka anazeeka hivi, ni ngumu sana kufanya uamuzi. Lakini tumeona tu kwamba isije sisi wengine tusije tukawa kikwazo au ikawa ni sababu watu wengine kutokata uamuzi, kutoamua kuondoka katika eneo kwa sababu anasema mzee fulani yuko na tunamtegemea, vitu vya namna hiyo. Lakini kabla sijaondoka pia hao wengine tutaendelea kuwaambia jamani, fanyeni uamuzi. Maana sasa hatujui, unajua shida nayo huku hii hiari hii naona kama inaweza ikafika mahali akasema jamani, tumetoa muda wa kutosha. Sasa kinacho nani hapo sielewi, lakini ni vizuri mtu ukajiongeza ukaanza kufikiria mbele kule itakuwaje, kwa sababu huwezi kujua serikali inaweza kuja na uamuzi gani.
Wakati awamu mbili za wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro zenye zaidi ya kaya 40 tayari zikiwa zimeshaondoka Ngorongoro na kuanza maisha mapya, mzee maarufu na mwanasiasa mkongwe Saning'o Ole Telele ambaye pia ni mkazi wa eneo la Enduleni ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, naye anakata shauri la kuhama kwa hiari kupisha shughuli za uhifadhi, huku akionekana kuwa mwenye furaha ya kuanza maisha mapya ya uhuru ndani ya kijiji cha Msomera ukilinganisha na maisha ya ndani ya hifadhi. Wakati mzee Telele akikata shauri la kuondoka, jamaa na ndugu wa boma lake nao hawakubaki nyuma, akiwemo kijana wake mkubwa William na familia yake ambao tayari wameshakamilisha taratibu zote za kujiandikisha ikiwemo tathmini na uthamini wa mali zao.
Nimeamua kwa hiari yangu moja, kwa kutumia taaluma na elimu niliyoipata, nimeona kwamba ni zoezi ambalo ni la msingi, kwa sababu tunahitaji ili eneo kwa uhifadhi, na eneo hili lina umuhimu mkubwa si kwa watu wa Ngorongoro tu, hata kwa nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kama msomi nimeona kukwamisha juhudi za serikali ni jambo ambalo halina tija na halina msaada wowote ule. Kwa hiyo nimeona ni vizuri tuyahifadhi haya maeneo, na hata huko tunapoenda sio tunaenda kutupwa, tunaenda sehemu salama, sehemu ambayo pia kwa vijana ni fursa ya kwenda kuanza maisha mapya, kwa sababu ndani ya eneo hili vitu vingi hatuvifanyi. Hakuna biashara za maana, hakuna shughuli yoyote ile kama ya kilimo, na hasa mimi najishughulisha na kilimo pia maeneo ya Simanjiro. Sasa nikaona pia hata huko ninapoenda ni kama fursa ya kwenda kupata vitu vingine na ajira zingine ambazo ni ziko nje ya mfumo ulioko ndani ya eneo la Ngorongoro. Kwa hiyo mimi kwangu na familia yangu nimeona ni fursa, na kama msomi kijana na mwanasiasa ambaye nimebobea kwa kweli humu ndani ya hili eneo, natoa hamasa kwa vijana wenzangu, kwa sababu nimepata kuwa mwenyekiti wa vijana kuanzia mwaka 2012.
John Mongella ni mkuu wa mkoa wa Arusha na hapa anatoa tathmini ya mwenendo mzima wa zoezi hilo mpaka hivi sasa.
Wanaohama kwa hiari kwenda eneo la Msomera Handeni linaendelea vizuri.
Tunategemea Alhamisi hii tena tutapeleka kundi la tatu, takribani wataalamu wanajua, tunategemea familia zisizopungua 25. Hamasa imekuwa kubwa na tumeona sasa.